Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla tujaanza ratiba ya kuaga, kwa heshima na taadhima, naomba niongee na waombolezaji wenzangu wa Tanzania. Ndugu waombolezaji wa Tanzania wenzangu, naomba niwakumbushe kwamba hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Yeye hutupa tumaini siku zetu za mwisho, kama alipompa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba tuamini kwamba Roho Mfariji yupo maeneo haya akitufariji. Tuwe na huzuni kiasi zaidi, tudumu katika sala. Bado Mungu anatupenda. Tumpe Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sura zenye faraja, tumaini na utayari wa kuendelea mbele. Bado Tanzania inatuhitaji sisi wote, tuijenge na kuikuza. Bado tuna mambo mengi ya kiuchumi yanatakiwa kufanywa na sisi wenyewe. Ndugu waombolezaji na Watanzania wote, tujipe moyo mkuu, moyo wa tumaini kwamba kila jambo lina kusudi machoni pa Bwana. Tusilie tukakufuru. Zaidi na waomba tumshukuru Mungu kwa yote na tuyapokee yote kwa moyo wa shukrani. Maneno haya yatupe nguvu ya kuendelea na ratiba ya kuaga kwa moyo mkuu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tunaanza kwenda kuelekea katika kutoa heshima zetu za mwisho, shughuli ambayo kwa siku ya leo itaongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Naomba na meza kuu kwa mujibu wa utaratibu ulivyowekwa tuungane naye Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Rais, makamu wa rais wa pili wa Zanzibar.
Waheshimiwa viongozi, tukumbuke kwamba wengi wetu tulishapata nafasi ya kutoa heshima zetu za mwisho. Tutumie nafasi hii kwa wale tu ambao hawakupata nafasi. Wale waliopata nafasi tusiende. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawakupata nafasi tunawakaribisha. Mawaziri na manaibu mawaziri ambao hawakupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho, kwa haraka haraka twendeni. Mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu ambao hamkupata nafasi ya kuaga, twendeni tukaage. Na wanafamilia wanakwenda kutoa heshima za mwisho wakiongozwa na mtoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, Michael Magufuli. Ingesaidia mkasikiliza maelekezo. Tulisema mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, na nasisitiza wale ambao tulishaaga tuwape nafasi wenzetu, na hasa kama mlivyomsikia makamu wa pili wa rais, leo ni siku ya wananchi. Tunaomba wananchi na hata viongozi tukae huko nyuma katika jukwaa kuu, tukae, tutawaita kundi moja baada ya jingine. Tunaomba tukae, tunawaomba sana tukae. Wanafamilia, kwa heshima na taadhima, twendeni. Wanafamilia, twendeni tukatoe heshima za mwisho. Wengine wote naomba tukae. Makamu wa pili wa rais amesema wote tutaaga, lakini tukumbuke leo zaidi ni siku ya wananchi. Familia, twendeni haraka haraka. Sasa familia ndio imepewa nafasi.